Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. Guys, kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe. Ukiingia tu unapiga like alafu na subscribe guys. Hiyo ndio inafaa ikuwe kitu ya kwanza. At least hiyo ndio support mnaweza nipea, hakuna support ingine guys. Tunaona hata mimi nafanya bidii. Nafanya bidii kujituma guys. Kitu ya kwanza nilikuwa nataka niwashukuru fans, maana jana mlifanya kazi nzuri. Kuna hii video nilikuwa nimepost kuwa Katana ni gaidi na si officer. Nilikuwa nimejaribu kwanza kupigia Senior Dave team, hawakuweza kupokea simu yangu. Then nikajaribu kupigia Director J, hakupokea. Nikapigia Anita, hakupokea. So sikuwa na otherwise I had to do that video na ni post. Na wakati nilipost, mlifanya vizuri, mlifanya ikaenda viral, juu mlishare na ikafikia team Senior Dave. Immediately niliwafikia, niliona kwa community walikuwa wamepost kuwa pia wao wameconfirm, wameenda wakaconfirm. So sijui walitumia mbinu gani since DCI Fred yuko kule na Dennis IPOA officer yuko kule. So I know walifanya uchunguzi wao. Saizi wamejua huyo jamaa si askari kabisa. Mwanzo kabisa guys, kuna huyu dem, kuna huyu rafiki yake, rafiki ya Katana, rafiki ambaye wamekaa naye miaka 15. So guys, nikisema friendship ya 15 years mnaelewa. Huyo ni mtu mwenye anakujua kindani, mtu ambaye anakuelewa, rafiki wa karibu, mtu ambaye mnaishi naye sehemu moja. So mnamuelewa vizuri. Huyu msichana wakati alileta hii siri, maana pia alikuwa ameshangaa, huyu rafiki yangu inakuaje anamuona kwa video yani anamuona kwa video ya Senior Dave na hajaijua ati anakuanga afisa. Guys, wewe unaweza kaa na mtu 15 years hujaijua kazi anafanya na ni rafiki yako. So hiyo kitu ndio ilifanya hata anitafute, aseme hapana, hapa kuna kitu, maybe aliona amejiunga na magaidi wa Bravo. Then kuna watu wamekuwa wakisema Doreen that girl kama amesema ukweli, ametoboa siri, so ni vizuri umwambie atafute security akae mahali pazuri. Guys, hilo msijali. Demu hata hayuko Kenya saa hii venye tunaongea, hayuko Kenya. That's why unaona hata ametoa hiyo evidence bila kuogopa, but kwao ni Malindi, kwa kina Katana ni Malindi. So Katana yuko Lamu, kazi yake anafanya Lamu ya waiter. Katana is just a waiter. So sijui walikutana aje na Bravo, maybe unajua sasa kama kwao ni Malindi, it's either walikutana na Bravo team kule Malindi, ama since he's a waiter, kuna venye walikutana na Bravo team kule kama ameenda kufanya nini? Kuwaserve guys. Hope mnaelewa. So kuna watu wanasema oh, anaweza kuwa ni DCI sijui nini chini ya maji wasemangi kazi yao. Guys, nataka niwaambie hivi kitu ya kwanza. Juu mkiangalia huyu kwanza mwanzo kabisa, wakati huyu jamaa wakati waliingia kule station, alijiintroduce akasema yeye ni OCS wa hiyo station. Guys, kama hukushika nenda kwa ile video vizuri uende watch. Alisema yeye ni OCS wa hiyo station. Kidogo kidogo akajichanganya eti ni DCI. Juu hata Freddy nani Senior Dave team wamemjua kama nani DCI. Juu hata ukienda kwa community ya Senior Dave wamepost it's confirmed OCS alitupatia nani DCI fake. He's not a DCI. Alijiintroduce kama DCI, akajiintroduce kama OCS. So unajua tena ikifika ni mahali pa kama alilipwa afanye ile kipindi alifanya, basi angejichanganya. Then the funny thing, kwa wale ambao wanasema ati oh, anaweza kuwa askari, guys, mkiangalia vizuri wakati huyu jamaa aliingia pale ndani penye Senior Dave alikuwa, wakamwambia mfungue pingu. Sijui nani aliona alishindwa kufungua pingu, mtu alifungua Dave ni IPOA officer, was it Deno? Alikuwa anang'ang'ana akashindwa kufungua pingu, so hata hakufungua Dave pingu, that's why alishindwa. Juu hiyo si kazi yake. And he was like, sijui the station inafanyiwa renovation, sijui inapakwa rangi nini nini. Guys, no wonder hiyo station, that's why nimesema hiyo station na ile ambayo iko Nairobi, ile ya Lamu na Nairobi ni station moja ya magaidi ambayo walijijengea na ndio wanaendeleza mambo yao. Juu guys, huyu jamaa huyu askari kwanza, wakati waliongea na huyu dem akitaka kujua ni ukweli ni upi, aliamua kuficha dem akasema hiyo ni kipindi tu tulilipa station tuka act, ilikuwa tu sarakasi, drama. Guys, wewe unaweza ingia station gani hapa Kenya? Mwanze mwambie maskari poteeni na hizi bunduki zenyu na uniform, we want to act. Station gani? Guys, kuna mambo inaendelea hapa ni si mzuri. Then the funny thing, it's like Freddy, mimi sijui kama Fred alirogwa ama ni nini ama ni nini inaendelea juu sielewi. Guys, tukifika kwa mambo ya bond, Ikifika ni kwa mambo ya bond, Pesa ya bond inafaa wapee, anaitwa nani? Court prosecutor. Court prosecutor ndio huwa anapokea pesa za bond. Sijui ni court prosecutor ama unapeananga kotini. Wakati unapokea zile pesa, wakati anapokea zile pesa za bond, kuna mahali ana sign out, anaweka stamp. After ameweka stamp, anaandika majina ya ule jamaa ambaye ametoka na hiyo bond, majina yake anaandika hapo. Then kuna barua mnapewa ya kuhakikisha jamaa ametoka na bond ya pesa fulani, na kama ni kurudi kotini inafaa rudi tarehe fulani fulani, na hiyo kesi itasikizwa kwa muda wa siku kadhaa ama miezi ama mwaka, ina depend. We guys, nilishangaa wakati tulikuwa kwa live, sijui kama mnasikizanga vizuri. Unajua mimi kazi yangu ni kuanalyze, so nikisikiza na kuanga very keen. Kuna hii live ya was it Wednesday, was it Thursday ama Friday? Kwa hizo live mbili, kuna live moja Freddy alisema afadhali tujinyime hata tukose maji, lakini hizo mafans wakichanga tunatuma. So hatuna pesa zozote, wakichanga si tunatuma. So my question was, DCI Fred anatumia nani? Na kama anatumia Katana, basi hizo pesa zimekunywa maji. Juu pesa za bond zinapelekwanga kwa court, zinapelekwanga kotini. After umepeana kila kitu, umepeana hiyo pesa ya bond, mnapewa barua, mnatoka na mtu wenyu ambaye alikuwa amefungwa, atarudi kotini. Then guys, mimi kitu naelewa mambo na bond, kama umeshtakiwa mambo na kuua kitu kama hiyo, hiyo pesa ikienda sana inafaa ikuwe 200,000 ama 150,000. But cha kushangaza bond ni 500K. You can imagine. Hata kesi ya rape case hata siku hizi bond unatoka na 100. Hata kuna jamaa rafiki yangu, kuna familia fulani aliniambia walitoka na 100. Kuna boy alikuwa amedanganyiwa, sijui alipatikana na msichana wa shule, wakapima ikapatikana hakuwa amemfanyia kitu. Wakati alipelekwa kotini, bond alitoka na 100,000, 100 guys. Na hiyo pesa si eti huwa inapotea, ipoteangi. Wakati kesi inaisha huwa mnarudishiwa, ukweli ikipatikana huwa mnarudishiwa. Hapa kuna mambo inaendelea guys, si mzuri. Kuna pesa ambazo zilipotea mwanzo kwa wale ambao wanaochingi vizuri. Kuna hizi pesa ambazo zilikuwa za Ndolo na pesa za Elvis. Mnakumbuka wakishika Elvis ati sijui ako na bangi, sijui Ndolo amevuruga ofisa, wakaekwa ndani. Hizo pesa zilikuwa 60, Ndolo zilikuwa 40, alafu Elvis ilikuwa 60, si ndio? Hizo pesa mnajiuliza ilienda wapi? Kesi ilienda aje? Kesi ilinyamaza, hakuna mahali popote tulisikia ati wamerudi kotini. Na mwenye alikuwa wapeleke kotini ni huyo OCS. Sasa hiyo kitu, hiyo pesa washakula, sasa imefika ni huku kwa Senior Dave. Sasa 500,000 guys, niulize wanaitisha za nini? Hiyo kesi walifile kesi na kaaje? Nani ameonyeshwa kitu kama hiyo? Then guys, the funny thing, mi napenda niwarudishe nyuma so that mkujange na evidence. Hata mtu akiniuliza swali nikuwa na kitu cha kumjibu. Kuna huyu anaitwa Bravo. Wakati Bravo alikuja kwa studio, hata mwezi haujaisha, I think was 2 weeks ago, wakati alivamia Elvis kwa studio na Tycoon, kuna pesa ambazo zilikuwa zimechangwa, sijui ilikuwa 300 ama ilikuwa 240 something, 250,000. Zile 250 wakati Freddy alitoka live, Bravo alizikujia. Na wakati alizikujia mliona pin ilitolewa, walitoa pin, wakaitisha Freddy pin, nani Elvis akaweka pin nyingine, 250,000 zikaenda na Bravo. Na before aondoke alisema pesa zitakuwa zinachangwa, anachukua. Atahakikisha Dave amefilisika, atahakikisha amenyonya Dave venye inafaa. Then the funny thing, tangu atoke studio hatujaisikia tena story na Bravo. Alienda akanyamaza. So kunyamaza amenyamaza, ametuma magaidi kwa ground au akina Katana. Katana sasa wanajifanya nini? Wanajifanya OCS, sijui ni DCI. Ndio watoe hizo pesa, wanadanganya kuna koti. Hakuna koti iko huko guys. Hakuna kitu kama hiyo koti. Mkitaka vizuri, kama kuna watu wanajua sheria na mtaka kuchip in kwa hii kitu, mkianza kufuatilia hiyo kesi, watoe pepa ambaye nini, ile karatasi ambayo iliandikwa kesi chini, wakafile makosa ya Dave na makosa yenyewe wanamfikishia koti ni hii na hii, then bond waseme ni aje. Guys, I'm very worried. I'm very worried because sijui hizo pesa ziko wapi. Then sasa team Senior Dave wameconfirm Dave yuko wapi? Yuko huko na ako kwa mikono mibaya. So today is on Sunday.
Inafaa atoke kesho Monday. So hatujui ni nini amekuwa akifanyiwa, but let us hope ako tu sawa. Wamemweka huko ndio wachimbe pesa. Maana Dave angekuwa makosa. Guys, nimesema huku Nairobi kuna station mingi. Station ni mingi Nairobi. Angechenjiwa tu apeleke station nyingine, but alikimbizwa kule Lamu. Mbona akakimbizwa Lamu direct? Yaani kutoka Nairobi hizo ni kaunti ngapi walivuka hapa katikati kufika Lamu? Simujiulize maswali. Yaani wanachezea Lamu Malindi, Lamu Malindi. Guys, mambo yenye inaendelea si mzuri. Hii mission msijaribu kuamini mtu yoyote. That's why nimesema ikiwezekana kwa hii mission, hao watu wenye wako mission wenyewe wote wote wajisanitize. Wajisanitize juu hapa hii mission kuamini mtu ni ngumu. Mambo ambayo yanaendelea si mazuri. Huyu jamaa anajiita Katana. Katana penye imefika ni pesa. Sasa mimi sijui wakati Bravo anaenda kujua kuwa siri ya Katana imegundulika, sijui anaenda kufanya aje na Dave ama ni nini itafanyika. Kwa wale huwa wana watch Riaga. Riaga alisema kuna venye wanapanga Dave atoke jela, wakati atatoka jela tena watamkidnap. Sasa sijui mbona tena wamkidnap. Yaani hao watu wameamua kupiga Dave mateke huku na huku, yani wapate pesa, wanamchimba pesa, wanatoa pesa kwake polepole. So Dave, that's why unaona Dave bado amehifadhiwa, hajafanyiwa kitu yoyote. Kazi yao ni kuuza kidney, hawajauza kidney, hawajamfanyia kitu yoyote. Yaani wanamnyonya tu polepole. Mafans wakitoa au wanakula. Mimi kitu ningependa kuconfirm, sijui hata nita confirm na nani ama aje, hizi pesa ambazo zimekuwa zikitolewa, Team Senior Dave wamekuwa wakitumia nani? Walikuwa wanatumia nani kwanza? Juu tulisemekana pesa zilishatumwa. Guys, na kama kuna mahali nakosea, unajua tuna watch wote. So kama kuna kitu naelewa basi yenye sijaelewa vizuri, unanicorrect pale chini kwa comment section. Juu mimi kitu yenye naona hapa, kuna mambo inaendelea na mambo ni mengi guys. Msi expect hii kitu itaisha lini. Juu mwanaume hataki kuongea ukweli, Katana hataki kuongea ukweli, mafans na nyinyi. Kai. Kuna mafans, kuna hii video, kuna hii channel, kuna hii nini inaitwa aje? WhatsApp group. Kuna WhatsApp group ya Dave. Niko huko but na huwa naendanga tu kwa huwa communicate ni ile tu chini ya maji. So mtu asikuje kuniuliza ati link ya WhatsApp ya Dave ya WhatsApp. Mimi hata siwezi kuconnect huko unless Dave mwenyewe ama group admin. Hakuna venye unaweza toa link huko ulete huku. So kitu ikaniambia naenda kule kwa WhatsApp kwa Senior Dave. Si nikaenda we. Kufika huko mafans nao wamefanya uchunguzi. Siliwaambia huyu jamaa ako mpaka Facebook. Wameenda mpaka Facebook mafans DCI wa online wameenda mpaka Facebook. Design wamevamia huyo jamaa. We, kumewaka huko Facebook guys, amevamiwa na matusi na nini, wamerusha mishale. Hiyo account bado iko active. So sijui kama ameona ama yuko online juu kazi yake ni kushughulika huko na matajiri na wazungu ambao wanatoka majuu. Maybe hajaingia live hajaona, but I'm very sure akienda kuona hiyo Jumatusi yenye iko huko, hata familia itashangaa kwani kunaenda aje. So I'm very sure anaenda kudelete that account. Kuna watu wamekuwa wakirequest niwapatie majina yake kamili ya majina ambayo anaitwa kule Facebook. Guys, sitawapatia maana mnajua mimi mwenyewe niko Kenya. Since nitatoa hayo majina yote, mwende mumwagike kule Facebook, mtaniletea shida. Siwezi sema majina yote, but kuna fans wamefanya nini, wamefanya uchunguzi, washafika huko. Na hata niliona mwingine alikuwa amefika mapema hata before tujue huyu jamaa ni gaidi. So guys, hivyo ndio hali iko, but we thank God Team Senior Dave wamejua. So at least hey, mi niko na uoga kidogo maana Dave bado ako kwa mikono yao. Mimi kitu naomba hata kama hao watu watachukua hiyo 500,000, maana nasikia Team Senior Dave walikuwa washatuma 350 ama ni 310 ama ni 3 what, 3 something thousand zilikuwa zishatumwa, so hawana. Then sasa kuna hizi zenye Malaika alikuwa amechangisha, but Malaika bado hakuwa ametuma. So sijui kama ni kuchanga wakae na hizi pesa kwanza ifike Monday. Ikifika Monday ndio waende huko wajue kutafanyika nini ama itakuwa aje. Guys, hii mission msiamini mtu yoyote. Msiamini mtu yoyote kwa hii mission. Mpaka tu Dave apatikane na apatikane akiwa sawa. Then Dave unajua yuko kule ndani, ni simu tu anapewa anapiga ati wewe sijui ongea na wao. Dave atakuja kueleza mambo mingi. Kuna siri mingi Dave atakuja kueleza. Kuna vitu hawezi ongea akiwa huko ndani, maana atafanyiwa kitu mbaya, atapigwa, atafanyiwa kitu mbaya. So hata mkiona akiongea kwa kamera, Analia, kuna venye anajiexpress, kuna venye ana communicate, mambo haiko sawa. So si kuzuri huko guys, huko si kuzuri. We guys, mambo ni mingi. Yaani tukianza tunamaliza tunaanza, tunamaliza tunaanza. Guys, ni kunoma, ni kugumu. So mimi sina jambo lingine, labda tu mkiwatch make sure mmesubscribe, muombe Senior Dave team, maana si kuzuri. Hao watu bado hawaja rest, juu hata nani Charles mimi sijui penye yako walienda chini ya maji since walituma magaidi wengine. Yaani hao watu ni wakora, wakinotice hii kitu inafunguka na huku wanaajiri watu wengine wapya, magaidi wengine. So mkae mkijua magaidi ni wengi guys. We, na mniombee pia mimi wasinikujie. Then guys, kuna watu wanasema nitoe namba yangu kwa mtandao. Sina shida na hilo. Namba ambayo niko nayo ile nimeweka kwa mtandao, that's not my main number. Unaona, hiyo niliweka tu just for hiyo ni ya fans. So kukiharibika nitatoa hiyo namba. Then I'm very safe guys, I promise sitaenda mahali, maana hii kitu bado inachunguzwa, tutachunguza na mimi na promise tutasaidia mahali tunaweza. Kuna that our international journalist, kuna watu wamesema nifuatilie, afuatilie hii kitu kabisa. Our journalist najua anaenda kufuatilia, maana amepromise, amesema atahakikisha amefuatilia hii kitu kabisa, atachimba, then ikifika siku ya koti lazima atasema, atatafuta ukweli mahali penye iko, naenda ajue hiyo file ilifailiwa kesi inakaa aje na mbona waitisha pesa mingi hivyo. So atafuatilia guys, mkae mkijua watu wako kwa ground wanasaidia. Na kama unajua hakuna mahali popote unasaidia, una like, una comment na una subscribe. Positive vibes, msikuwe mnaongea vibaya, msikuwe mna comment vibaya. Guys, nawapenda tu sana. Thank you for your support. Make sure this month tumefika 4K subscribers. So kama huja subscribe, just subscribe. Guys, today is on Sunday, tuende church, tuombe na tuombeane, tuombee team Senior Dave. Na mmoja yeyote yule ako karibu na we muombe. Yes, thank you so much guys. Bye.